KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, karibu bwana kwenye uchambuzi mwingine wa michezo, ripoti mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Na moja kati ya stori ambazo tutakwenda kuzijadili siku ya leo ni pamoja na kuelekea draw inayokwenda kupangwa kesho ya KASACO Media Cup raundi ya 4. Draw inapigwa kesho na tutajua nini huko nyuma mashabiki wamezungumza na baadhi ya wadau wa michezo kuelekea draw inayokwenda kupigwa kesho. Karibu sana, naitwa Raston 4G, nipo na Kakaruge hapa. Tunakwenda kuangalia nini kinakwenda. Ni aje mwamba?
Tupo.
Mambo yanaenda
Yani I say fresh.
mzima kabisa. Sawa bwana. Draw inakwenda kupigwa kesho kama tulivyowataarifu wadau wa soka, na kwanza kabisa kocha wa Makabe Munyaka Baruani Uraga amesema kwamba kwenye kupiga draw anatamani sana aweze kukutana na timu ya Alliance, lakini pia Regideso kama itawezekana. Unadhani ni wakati sahihi wa Makabe kutafuta changamoto mbele ya Alliance na Regideso?
Kweli kocha amesema kama kocha, lakini tukiangalia kimchezo hawezi akafua dafu.
Yeah. Yeah.
Kwa maana hata tukiangalia rekodi zao kipindi hizo za enzi hizo walikuwa mara nyingi sana Makabe anachezea sare, lakini muda mwingi sana anachezea kichapo.
Yeah. Okay. Yeah.
Naamini sababu ya kusema hivyo, sababu kubwa sana si kimchezo zaidi, ni ule utani wa jadi.
Yes. Yeah, na anaishi mitaa ile ya Alliance ambayo.
Anaishi mtaani, wanasema kwamba nikipambana na hawa lazima nionyeshe kwamba siegemei upande kama kocha.
Okay. Yes, na rekodi ya Makabe na Alliance ni kwamba wamecheza mechi 4, by the way, mechi 4 wametoa sare 1, Makabe amepoteza mechi 3. Unaionaje Makabe kama wanavyodai mashabiki kwamba okay, mwaka huu sasa ni mwaka wao na wenyewe waweze kuonyesha furaha, mashabiki zao wafurahi sasa waweze kuchukua hilo kombe?
Kwanza tungepata nafasi nzuri ya kufahamu angefanya mazoezi nani zile mechi friend match, lakini hawajafanya hiyo.
Yes.
Kwa hiyo wanaenda huko hivyo na hivyo, lakini wenyewe hawakutoka.
Okay, wenzao walikuwa wanaenda huko
Kwa hiyo kuangalia kwamba ana nguvu gani saa hizi inakuwa ni vigumu, kwa sababu hata zoezi tukifika pale kwenye mazoezi ni hivyo zile za kibishobisho.
Ya, lakini wamedai wao sasa kwamba ni muda sasa hivi twende tuonyeshe maajabu ya mpira, wenzetu wamechukua vikombe na hivyo sasa ni muda wetu. Unajua Makabe ameanzishwa mwaka 2008, 8, 9 hivi mpaka saa hii mafanikio makubwa sana ni amefanikiwa kuingia robo fainali mara moja. Mpaka hivi hajawahi kuvuka hatua ya robo fainali. Wangefanya nini labda ili kuhakikisha kwamba mwaka huu sasa wanafurahi kama wanavyotamani?
Kwanza wangetakiwa waongeze juhudi sana za mazoezi, wafanye zoezi mzuri.
Okay.
Kweli wana kocha ambaye alijitahidi sana kufuatilia mambo ya michezo sana hapa kambini, ukimwangalia Uraga.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini sasa mbinu anazozitumia, labda kocha anatumia mbinu zingine, wachezaji na wenyewe wajua wachezaji wetu humu kambini wanakuwa na vingine kichwani, lakini kwamba tutawaangalia kwa maana wanajidai na tonge tayari limeshakuwa mezani, lazima tuangalie kwenye dakika 90 nani anakula hivi.
Yeah, na Jumapili hapa ndo nani anakula? Nani anakula? Ugali umeshawekwa mezani, nani anakwenda kula? Lakini upande huo huo wa mashabiki wa Hala Mauzo wao wameenda mbali sana kwamba wanamtaka Bilombe, D1 na Abe. Mauzo unaifahamu ambayo imejizolea umaarufu by the way kwa mashabiki ambao wanajua kuisupport timu, wanaipa hamasa kwa kiwango cha mauzo kwa ligi zilizopita na kiwango cha timu ambazo wanazitamani Abe Simba, D1 na Bilombe. Watachomoka hapa
Afadhali Mauzo kwa sababu tunaona Mauzo ligi ambayo imeisha, kuna nafasi ambayo ameishia, najua alipigwa na R1 pale kwenye mikojo ya matuta.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Timu kama Mauzo nani ligi ya kwanza hakufika sehemu nzuri.
Yes. Na kufika sehemu nzuri.
Kwa hiyo wakipata muda wanaweza wakatusua, wapewe muda kwanza.
Yeah. Kwa hiyo wapewe muda kwanza ma. Yes, na ukiangalia pia mauzo wana vijana, umri unalipa, bado ni vijana ambao wanazoeana. By the way wanaweza wakafanya chochote, lakini tumeshuhudia timu kama D1 mwaka mzima umeisha mwaka jana Hawajacheza hata fainali. Watakuwa wanakwama wapi D1? Ukiangalia wanafanya uwekezaji mkubwa, usajili, lakini kufika fainali inakuwa kipengele. Shida ikoje hapa kati?
Mbo swala la D1 kweli, changamoto kubwa kwanza ni kocha.
Yeah. Okay.
Kuna kocha ambaye aliwahi kumpoteza pale Deleza, alikuwa na mafanikio makubwa, akaja Wawa na yeye pia alikuja pale akapata mafanikio, lakini baada ya hapo makocha wengine wanapokuja pale ni hivyo, ili mradi wawakilishe timu, lakini hawajasuka timu vizuri.
Deleza ya ali yeah. Yeah.
Wana wachezaji wazuri, lakini labda mle ndani kupanga wachezaji
Yeah. Namna ya kuwatumia, yani issue inakuja kwenye kuwatumia.
kuwatumia kuwatumia. Kwa hiyo angalau akipata kocha mzuri, mfano tukisema kocha wa Etoile, wakimpata kama yule akisuka ile timu vizuri, akipewa nafasi timu itang'aa.
Okay. Yes. Yeah. Yes. Unadhani Etoile inaweza kuwa tayari kumwachia yule kocha aende kwenye timu nyingine?
Etoile hela ndo zinaongea.
Yes. Kwa hiyo ni swala la pesa sasa.
Ni swala la pesa.
Ukiangalia Etoile ni timu ambayo kidogo wanacheza mpira vizuri pamoja na kusuasua kwenye kupata matokeo, lakini wanakuwa wanatoa changamoto kwa wapinzani. Na wenyewe shida ni nini sasa? Walitangulia Bilombe mabao mawili, lakini matokeo yakaja kutokea 3-2.
Unajua shida la Etoile hususan sana ni watoto ambao sio wazoefu sana.
Yeah.
Unajua Bilombe ni timu kongwe ambayo ina uzoefu.
Okay.
Na timu kongwe huwa mara nyingi sana huwa wanajiongeza ndani ya mchezo.
Wanajua kutafuta ushindi. Wapi umejificha?
Sasa timu zetu ndogo kama utakumbuka timu ya hapa, timu gani?
Yeah. Moseka.
Amna, sio Mosi. Walicheza na Bilombe pale na wenyewe Baraka Mosa.
Yeah, Baraka Mosa, yes, Baraka Mosa.
Baraka Mosa. Na wenyewe walikuwa na nafasi nzuri.
Wametangulia mabao mawili lakini yakatolewa na wakaongezwa bao la tatu.
Lakini walichofanyiwa na wenyewe leo wakaongeza nyingine.
Tena dakika za jioni kabisa lile.
Ndio lile zile zile ndio alitokea kwa Etoile kwamba uzembe ulifanyika mahali wenzako wanajiongeza, wao wakawa wanafurahia ushindi kabla ya dakika.
Wamerizika. Okay.
Kwa hiyo ni timu ambazo zinatakiwa ziwekwe kwenye msimamo wa kuwa wasikate tamaa.
Yeah.
Usisherekee kabla hujamaliza.
Okay, inabidi umalize kwanza kisha uweze kusherekea.
Umalize kisha baadaye usherekee.
Yes. Misimu mitatu iliyopita tumeshuhudia timu ambazo zimechukua makombe zimeshindwa kuvuka robo finali. Alianza R1 amechukua kombe la kwanza, akamfunga Hodari bao moja, lakini ilivyofika msimu wa pili akatolewa na Abe Troabe. Abe Troa akachukua kombe, ikaja kufika akatolewa na Young Boys pia hatua ile ile moja. Aya, Alliance amechukua akiwa amecheza fainali mbili ndani ya hiyo misimu mitatu. Tunaiona Alliance kama ya msimu uliopita ambayo imemaliza mpaka kuchukua ubingwa ikiwa imeruhusu goli moja tu.
Kwanza tuangalie timu zetu hapa, tunakuwa turudi kwanza ile mwanzo uliosema kuangalia timu kwa muda huu na muda uliopita.
Yeah. Yes.
Timu zetu hapa tunakuwa na mfumo kwamba tunatumia fedha nyingi kwa kuchukua wachezaji wa nje.
Sawa.
Endapo tukikosa zile fedha, timu inapaya.
Yeah.
Tunatumia vijana ambao tulionao. Kwa hiyo na hilo sana lina athiri sana saikolojia ya wachezaji ambao tunakutana nao hapa.
Na
Kwa sababu mchezaji anatoka nje, anatakiwa anunuliwe equipment yote yote.
yeah.
Yaani kiato, sare nini.
Kiatu, jezi, sare na tafutiwa sehemu ya kuishi.
Sasa utakuta huyu hapa hana kitu.
Okay.
Kwa hiyo nampa
Inamvunja moyo.
kuvunja moyo kidogo. Kwa hiyo ni vizuri tuwekeze ndani sana kwa vijana wetu ambao tulionao. Kwa ndio maana unakuta timu msimu mmoja unapanda kwa sababu wachezaji wa nje wakishaenda wale timu tena inashuka.
Yeah. Yes. Alliance wamefanya usajili kutoka vijana wadogo, wamechukua daraja la pili, wamemchukua Chama, wamemchukua pia na Shukuru Jackson, wamemchukua mchezaji mmoja kutoka nje Superhero, ambaye msimu uliopita amekuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi kwa sababu karibia mabao yote ya msimu yeye ndo amefunga.
Ameingiza.
Yes, mabao yote alianza kwa R1 akafunga. Mechi moja tu ambayo hajafunga ni mechi ya Muungano 7 ambayo Dogo Messi ndo alifunga. Wachezaji wote hawa ni wachezaji wa ndani. Tunawaona tena wakiwa kwenye kiwango kile kile, au walikuwa wanatafuta zao kombe tu basi wameridhika hivi tu tuendelee na maisha mengine?
Mbo kwanza tuangalie kwenye zoezi zao.
Yeah.
Tulitegemea sana Super Hero kwa kucheza namba 9.
Yes.
Hivi tukiangalia kwenye Alliance, nani ambaye ataziba na ni pengo la Super Hero?
La Super Hero.
Kwa sababu Super Hero tuliambiwa kwamba yeye kazi yake ni kucheza na nyavu.
Na kweli amecheza nazo.
Amecheza.
Yeah, amecheza na nyavu kweli.
Sasa hivi tuangalie mchezaji nani mwingine ambaye atacheza na nyavu kama Super Hero kwenye Alliance.
Kwa hiyo bado kuna mtihani hapo pia.
Bado kuna mtihani. Kwa sababu hatujamuona kwenye mechi za kujipima nguvu, ndio tungemtambua pengo la Super Hero linazibwa na nani.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini bado. Kwa hiyo tunatazamia kuangalia kwenye ligi.
Yeah. Ligi ambayo unajua huwa hazitabiriki hizi za hapa. Abe Simba walianza na kasi kubwa sana. Lakini wametolewa kizembe sana, yani wametolewa kwa namna fulani hivi ambayo kila mtu hakutegemea kama wangetolewa kwenye hatua zile. Ukiangalia Young Boys ilivyoanza, kwanza Young Boys ilianza na timu ndogo za Sevu, Etoile, na wenyewe wameanza na zile timu kubwa na wakaonyesha makali kweli kweli. Sijui tunamuona Abe Simba tena akirudi kwenye performance ile ambayo inatisha wapinzani kwamba unaenda kukutana na Abe Simba ujipange, unaenda kukutana na Abe Simba unajipangaje?
Ni kweli ni kwamba hawa wachezaji wetu ABN Simba ni timu ambayo ukiangalia kwa mtizamo wa mbali sana ukikuta historia yake ni timu nzuri.
Yeah. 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 Yeah.
Na wakiingia uwanjani kweli utakuta ni timu ambayo ina mafanikio, kwa sababu mara nyingi sana hawana tabia za kutolewa kwenye hatua ya makundi.
Yes.
Hiyo tabia hawana kabisa kama timu nyingine.
Yeah.
Lakini tutawaangalia kwenye ligi, tuangalie kwa maana timu tuna target mechi ya kwanza ndio unaenda kucheki kikosi.
Yes.
Je, hawa kweli mechi ya pili watakuwaje au vipi?
Watafaulu, watafika au safari tuanze kukata tamaa?
Kwa sababu sasa hivi tukiambiwa tuseme wachezaji wa ABN akina nani na nani, hatujui.
Kuna Samueli pale, kuna Neymar.
Tunasikia Samuel Neymar. Lakini je, Samueli wa zamani ndio wa sasa?
Kwa hiyo inawezekana pia kuna mabadiliko na hali ya mazoezi ambayo imekuwa ipo, ila ni mwaka umeisha sasa hivi. Mwaka jana mzima tujaona timu za Burundi zikichukua makombe kama ilivyokuwa pale Miracle alivyokuwa na yale makali yake. Mwishoni mwa mwaka Hodari aliweza kutangaza projekti yake ya kutaka kuongeza changamoto kwenye soka la Nyarugusu. Vipi, tunaiona Hodari na Miracle wakileta changamoto zile ambazo zimezoeleka au ni mdomo tu wale mashabiki wanasema kujipa moyo na vitu kama hivyo?
Saa hizi Miracle ambayo tulikuwa tumeizoea sana sio ile.
Yeah.
Unaona baada ya ule mgawanyiko, waliogawanyika waligawa nguvu.
Yeah.
Na baada ya pale Miracle hana nguvu. Labda tuangalie msimu huu, labda wamejipanga vipi.
Yes.
Lazima tuangalie kwenye mechi hizi za mwanzo mwanzo, tuangalie watakujaje, kwa sababu timu za humu ni vigumu sana timu kupata umaarufu katika misimu miwili inayofuatana. Utakuta msimu huu anakuja, msimu mwingine wanapwaya.
Mmefanya vizuri. Wanapwaya.
Kwa ndo tutawaangalia hao watu kwa maana Hodari msimu uliopita alikuwa tishio.
Yeah.
Lakini waliompo maarufu sana ni wachezaji kutoka ABN. Tutaangalia hivyo.
Yes.
Lakini kipindi ABN alivyoingia kwenye ligi, Hodari naye akakwama.
Hodari aka.
Unaona kisha mchezo uliopo
Kwa hiyo ni kukwamishana.
kwa mshahara. So huyo akiingia na mwingine anagoma.
Okay. Mwingine anakwama.
Kwa hiyo wale wachezaji wanakaa hapa. Kwa hiyo kuna mapungufu ndani ya timu zetu.
Okay. Yeah. Chipukizi ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa na muda mzuri, walivyoingia walileta changamoto kubwa sana. Kwa nini hawajachukua kikombe mpaka dakika hii?
Kutokuchukua kwao kikombe ni kwamba na wenyewe pia waliingia katika migogoro ya ndani.
Okay. Au walilewa sifa tu.
Sijui migogoro ya ndani, walijua bado walikuwa vijana, walianza kubebana mle ndani, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, kawa inawapunguzia nguvu.
Yeah.
Lakini walikuja tu na mchezo mzuri. Lakini pia na wenyewe nguvu zilikuwa zile zile za kutoka nje. Tukiangalia ligi zile za nyuma pale walitoa Alliance, walikuwa wachezaji wazuri kabisa.
Yeah, walikuwa na wachezaji wazuri.
Lakini ligi hii hapo walikuwa wachezaji ambao sio wale ambao tumewazoea. Kwa hiyo kuna kuwepo mabadiliko sana wachezaji.
Na hususan sana kuna swala lingine ile ambalo linatuchukulia sana wachezaji la kutoka nje ya kambi kwenda nchi za tatu.
Yeah. Yes.
Na yenyewe unaweza kumtegemea mchezaji leo, kesho kasikia ameondoka Marekani.
Yeah. Ameondoka, ameenda Marekani, ameenda Sweden, ameenda Canada.
Nani azibe sasa pale? Ameenda Canada nini? Hiyo na lenyewe linatushangia sana soka yetu kwa timu kushuka viwango kwa mapema.
Yeah, inashindwa kuperform. Okay. Kwa hiyo timu zifanyeje sasa? Hiyo changamoto ipo. Hiyo changamoto ipo na inaendelea kuwepo. Safari bado zipo zinaendelea. Timu zinafanya nini hapa kati kwa hakika?
Cha msingi hapo ni kuwekeza kwenye vijana wetu tunaowaona na tunaowashuhudia. Hapa tuna daraja ya kwanza, la pili, la tatu, mpaka hivi nimesikia wanaandaa daraja la 4.
Yeah. Kuna daraja la 4. Yes, kuna daraja la 4.
Kwa hiyo ndio sehemu ya kuandaa wachezaji.
Okay, kule unachungulia kule.
Tunaandaa ule, tunaangalia kule chini unachukua, alafu ndio unakuja unampandisha pandisha.
Yes, kwa sababu ukiangalia sasa hivi sio rahisi kumchukua mchezaji daraja la kwanza kumpeleka kwenye timu ya daraja la kwanza, ni kazi ngumu.
Ni shida.
Ni kazi ngumu, kuna familia mpaka zinagombana. Kwa hiyo mkitazama kwenye daraja la pili inakuwa kidogo inaleta unafuu.
Nafuu kidogo.
Na hivi kuna daraja la 4, kuna vijana kweli wanachipukia, kuna vipaji. Ukipita mtaani wakati unazunguka unakuta vijana, unaona, hapa kuna mchezaji, unaona hapa kuna mchezaji.
Wapo hapo kuna wachezaji hapo
Kwa hiyo timu zetu ziwekeze pia kuandaa vijana kutoka huko chini ili waweze kupanda juu.
ili wapande juu.
Ni sawa. SD AB3 bado anaendelea kuwa mbabe mbele ya SD. Huu ubabe utaisha lini?
Rasi, hapo unajua hawa jamaa ilikuwa ni timu moja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walivyofanya mpasuko, kila mtu anajua alichoenda nacho.
Yes.
Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana.
Kila mtu anaangalia kile alichobaki nacho anatumia kama silaha.
Ndio silaha ya kumwangamiza mwenzie.
Yeah. Kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilichezwa sana nje huku kwa mashabiki zaidi ya ndani. Ulikuwa ni mpira wa kawaida sana, lakini ulikuwa na mbwembwe nyingi sana huku nje. Mwisho wa siku Abetro akawa ameibuka zake na ushindi kwenye mikwaju ya penalty. Kama unavyojua wanategemea sana sana kwenye mikwaju ya penalty, ni wagumu sana. Ni wagumu sana kuondolewa. By the way, hizo zilikuwa ni chache kabisa za kimichezo wiki hii. Tumesikia mashabiki wa mauzo wanawatamani Bilombe D1 na AB, lakini pia tumesikia Makabe na wenyewe kiu yao kwenye ligi ni ipi. Lakini kabla sijamaliza, Gispor wanakwama wapi?
Kati ya timu ambazo zimekwenda kushuka sana hapa ni timu ya Gisport.
Yeah. Yes.
Kwa maana kwenye mfumo wao wa uongozi haupo vizuri.
Yeah.
Kwa maana ligi nyingi, kila ligi wakiisha ligi wanaandaa tena, sijui wanafanya uchaguzi, wanamtafuta kiongozi mpya.
Yeah. Okay.
Kwa wanashindwa kujiuliza tunakwama wapi?
Wapi? Kwa sababu kama kiongozi anabadilishwa lakini matokeo ya timu hayabadiliki, tatizo sio uongozi, kuna shida nyingine ambayo hawajaigundua.
Hayabadiliki, na maana tatizo bado lipo, sio kiongozi, shida lipo. Kwa hiyo ndo wanatakiwa wafahamu kwanza tatizo ni lipi ili wawe vizuri.
Okay. Sawa. Lakini by the way, kocha wao Gatuso kwenye maiki zetu kuna neno alitupia pale kuhusiana na waamuzi. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaujua mpira, kuelezea, kutafsiri, lakini upande wa team performance inakuwa inashuka sana. Sijui wanashindwa kutekeleza kile anachoelekeza au vipi, maana yeye ni mchezaji mkongwe sana, ana muda sana. Lakini yote kwa yote tuone kila timu imejipanga kuanza mwaka 2025 kwa shangwe kabisa. Kuelekea dabi iliyoahirishwa bana, mechi iliahirishwa tarehe 8 ya Kariakoo Derby, Da Young Africans na Simba Sports Club iliahirishwa kutokana na sababu zile ambazo ni za kikanuni wanavyosema wao. Saizi taarifa zilizopo saizi zinazosambaa ni kwamba klabu ya Yanga imegomea kufanya vikao vya maridhiano na shirikisho la soka Tanzania wakidai kwamba wana haki ya kuchukua alama za ule mchezo. Miongoni mwa vitu ambavyo wameeleza kwamba mabadiliko ya mechi yanatakiwa yatangazwe saa 24 kabla ya siku yenyewe. Kwa hiyo kanuni, waandaaji wa ligi waliwakosea kuwapa taarifa masaa machache kabla ya mchezo, na sababu zilizotolewa sio za kikanuni. Kwa hiyo wao wanadai alama zao 3 na mabao yao 3. Kwa hiyo wameandika Barua yao inaendelea kusambaa mtandaoni kwamba tarehe yoyote ile itakayopangwa wao hawako tayari kuingia uwanjani, wanazitaka alama tatu na hawako tayari kwenda nje ya Tanzania kwenda kutafuta haki yao. Kwako Ruge.
Ni kweli kama tulivyozungumza wiki iliyopita hapa, siku zilizopita hapa kuhusiana na swala hili la Simba na Yanga, ni kwamba kuna tu uvunjifu wa sheria unaoendelea
Unaoendelea na kuna baadhi ya watu wamejiuzulu kwenye hili sakata inaendelea, kama watu wawili watatu hivi wameachia ngazi.
kwa hilo sakata. Kwa hiyo hilo hapo ni changamoto ambalo tuko nalo Afrika, kutokutii sheria na ujanja ujanja na kushindwa kutafsiri sheria, kwa sababu kuna sheria tunaweza tukaliweka lakini tukashindwa kulitafsiri.
Yes. Sheria na ujanja ujanja mwingi ndo kuitafsiri yeah.
Kwa hiyo ndio hiyo ambayo inaleta changamoto hapo, kwa sababu kila mtu hapo ana sehemu imemlinda, kamemlinda
Imembeba. Kuna kasehemu kamembeba. Simba anadai kwamba alitakiwa acheze, afanye zoezi siku moja kabla ya mechi. Hiyo haki ya sheria inamlinda.
sheria haki anayo
Yeah. Yanga na wenyewe wanadai kwamba walitakiwa wajulishwe saa 24 kabla, kwa sababu bodi ya ligi imetoa barua mbili siku hiyo.
kabla.
Baada ya kupokea barua ya Simba, walitoa barua kwamba mechi ipo. Baada ya muda tena barua ikatolewa kwamba mechi imeahirishwa, itapangwa tena. Hii nayo imewabeba Yanga. Sijui
Ngoja tuangalie, bado siku zipo.
sijui itakuwa sare, sijajua. Bana, unaweza uka drop comment hapo utuambie. Tunahitimisha namna hiyo bana kwenye stori zetu za michezo wiki hii. Tukutane kesho kwenye Draw Youth Center saa 3 asubuhi. Tutakuwepo pale tuangalie nani atakutana na nani, nani atamenyana na nani. Natamani sana Bilombe wakutane na D1 tena. Mi natamani sana, ni vitu ambavyo mi natamani ya wakutane kwenye makundi hapa hapa, kesho draw ipigwe wakutane.
Tena
Wewe unawatamani nani? Young Boys Abetro
ningetaka Regideso na Alliance tena
tena. Okay. Yeah, ni mechi ambazo ni ngumu. Sema Regideso saizi kiwango chao hakiaminiki. Ngoja tuone, labda wamejipanga na wao kwa sababu kuna wachezaji baadhi wametoka. Ukiangalia Amani saizi ni mchezaji wa Alliance, alichukua mkataba kabisa wa kudumu, ya mkataba permanent kabisa kwamba ni mchezaji wa Alliance kwa sababu alitoka kule kama free agent, hana mkataba na timu.
msimu huu
Kulikuwa kesi zilitaka kuzuka, lakini ilionekana mkataba kule ulikuwa umesha expire na hawakuweza kuongeza.
expire
Hii ni tatizo kwenye timu zetu nyingi sana za hapa kwamba mkataba wa mchezaji unaisha, wanashindwa kuongeza. Mchezaji akipata timu nyingine ndo wanakumbuka kuongeza mkataba wakiwa wamechelewa. Hela inatumika bro. Unanipa 10,000, mwenzako anakuja na 50, lazima niondoke.
50 itakuwa fungu.
Fungu nono, maisha magumu lazima tuishi. Naitwa Raston, nilikuwa na Kaka Ruge kwenye mic. Nyuma ya kamera bana, naomba kumtaja mara ya mwisho John Robert na Omi Khan. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.